Wabaadu, ndugu zangu katika imani, rafiki zetu, tumuombe Allah subhanahu kwa ujumla kwa kuweza kutupa afya njema na kuitika wito huu. Hilo ni jambo la kushukuriwa. Ama kama nilivyoombwa nizungumzia hakika katika vipengele hivyo ambavyo alivisema hapa Mwalimu Imani. Hakika ina maana nyingi, takriban mbili kama sikosei. Maana ya kwanza, hakika sio hakika, ni hakika. Wengi wanaisema hakika kwa hii, Hii ni hakika. Hakika ina maana mbili takriban kama sikosei, kwa haraka haraka, ambazo zinatabaza fi dhihni. Kwa maana alawwal, hakika ni zile nywele anazotoka nazo mtoto tumboni kwa mama yake, zile zinaitwa hakika. Hiyo maana ya kwanza. Maana ya pili, hakika ni yule mnyama ambaye anachinjwa kwa ajili ya kile kilichozaliwa. Kwa mtoto wa kiume anakuwa ni kondoo wawili au mbuzi wawili. Kwa mtoto wa kike bi maana jaria inakuwa ni mbuzi mmoja au kondoo mmoja. Kondoo mwenye umri wa miezi 6 mpaka kuendelea. Kama mbuzi, basi mbuzi awe wa mwaka mmoja kuendelea. Sio tumeona? Na kwa maana hii ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi ya Aisha au Abdullah ibn Abbas, anasema aqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil Hasan wal Husayn kabshayn kabshayn. Hadithi hii sahahahu al-Albani. Wanasema alichinja Mtume sallallahu alaihi wasallam kumchinjia Hasan na Hussein. Kule katika riwaya nyingine anasema fi yaumi sabi, katika siku ya saba toka kuzaliwa. Hiyo ndio itakuja wakati gani? Siku ya saba toka kuzaliwa, au saba zingine inakuwa 14, au wengine wakasema saba zingine zinakuwa 21. Ikitokea hapo sasa, wewe mwenyewe utaangalia lini ambapo Allah amekupa nafasi sasa kufanyaje? Kufanya hakika. Kwa wanazuoni wameenda mbali zaidi. Wakasema hata katika sisi watu ambao tushatoka ndevu na mpaka mvi, ikithibiti kama hatujafanyiwa hakika, unaweza ukajifanyia wewe mwenyewe hakika. Kwa hiyo hapa kila mtu atakuuliza hapa kama babake yuko hai au mamake yuko hai au mmoja ndugu yake, hivi mimi nilifanywa hakika mimi? Hapana, wewe bado bana. Basi naruhusiwa kufanya hakika. Sisi tumeelewana katika hili. Kwa hiyo kila mtu atajiuliza mwenyewe kwa nafasi yake. Kwa hiyo Mtume sallam aqa ani al-Hasan wal-Husayn kabshayn, aliwachinjia kondoo wawili wawili, kwa maana wanne alichinja, wawili kwa Hasan na wawili kwa Husayn. Alafu kwa faida Hasan na Husayn si mapacha kama watu wanavyofikiria. Watu wengi wanafikiri ni mapacha. Ndio maana mtu leo imetokea tu kupenda mtu akipata mapacha watoto wa kiume wawili analeta Hasan na Husayn, lakini hawa waliachana umri. Hasan ndo wa kwanza, Husaini ni wa pili. Hasan ni mkubwa. Nadhani hapo tumeelewana. Kwa hiyo na sisi hii sunna tumeitoa kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena sunnatu muakkada. Tukisema sunnatu muakkada katika madhhabu ya Kishafi ambayo inakaribiana na wajibu. Sawa? Maanake hawa maimamu wana istilahi zao katika sunna. Wengine wanasema sunna kama Abu Hanifa anasema sana, anatofautisha fardhu na wajibu. Fardhu na wajibu. Anasema hii ni fardhu. Akisema fardhu hiyo maana tutaingia darasani kidogo, tutakuwa mada itakuwa ndefu. Lakini akisema fardhu, yani ina ulazima zaidi kushinda wajibu. Wajibu ina ulazima lakini tofauti na fardhu. Tunaona? Wengine kina Imam Shafi akiambia hii ni sunnatu muakkada. Sunnatu muakkada maana yake inakaribiana na wajibu. Maanake kama Allah amekupa uwezo na haukuifanya, maanake nini? Unapata dhambi.
Ukisikia wajibu, ukisikia hili jambo ni wajibu, ukiliacha unapata dhambi. Ukisikia hii sunna, ukisikia hii sunna, ukisikia hii sunna, maana yake ukiifanya kama unaamini kuwa hii ni sunna na naifanya ili nipate thawabu, unalipwa. Usiifanye kitu ukasema ni mazoea. Kama natolea mfano, katika familia kuna familia inakuwa na asili ya ndevu eh? Anasema sasa mimi nafuga madevu, nafikiri nafuga sunna hii asili ya kwetu ya babu zetu, mababu zetu sio walikuwa na madevu. Sasa hiyo upati thawabu, sababu wewe umefuga ndevu kwa sababu ya asili ya babu zenu, si ndio? Lakini ili iwe sunna, useme mimi nafuga ndevu imtithala li sunnati rasulillah, kwa kuitekeleza sunna ya nani? Ya Mtume, ndio unapata thawabu. Umeona?
No.
Watu hii ya mambo huwa mara nyingi huwa wanakafirika nayo. Lakini tuje mazungumzo yangu yasiwe marefu sana. Tuje dhumuni la hakika katika dini ni nini? Katukusanya tu bwana Jafari hapa basi tu atufahamishe kwa yeye kapata mtoto basi. La kwanza ni shukran lillah, ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ala ni'mati alwalad, juu ya neema ya nani? Ya mtoto. Hiyo ni moja katika hikma. Japo kuwa katika ibada kuna ibada zingine tutapata hikma na ibada zingine hikma yake anaijua mwenyewe Allah. Inakuwa imtithala taabudia, wanasema ni taabudia. Haina hikma kama ile sijui hivi hivi kama tunavyotaka sisi. Lakini hikma moja, kuna hikma tatu ambazo nimezinukua haraka haraka. Ya kwanza ni kumshukuru, shukran lillah, kumshukuru Allah ala ni'matul walid. Ndio maana tunasemaje ile dua ile inasemaje? Tunakumbuka, barakallahu laka fil mawhubi wa shakarta alwahiba wa balagha ashuddahu wa ruziqta birru.
لك في الموهوب الواهب وبلغ ورزقت
Simefahamu? Maana tunaomba tumwambie hivi Allah akubariki kwa hiki ambacho unafanyaje ulichokipata. Almawhubi maana hiki maana mtoto ni neema umepewa na Allah. Wa shakarta alwahiba, na umemshukuru yule aliyokupa, maana nani? Allah. Wa balagha ashuddahu, na tunamuomba Allah amfikishie amkuze nini, na vile vile waruzika birru, na Allah akuruzuku nini? Wema. Sisi tumeona tunatakiwa tuseme hivi ndio sunna. Mtu akikwambia tu bana Jafar kama siku ya kwanza tu, bana imani ye bana, alhamdulillah bana dada yako bana, Allah ameturuzuku mtoto, basi ni dua ya kwanza useme barakallahu fil mawlud wa razaq. Dua hii, dua hizi tuzijue. Sawa, hiyo hikma ya kwanza. Hikma ya pili ni fakaka alwalad, kumkomboa mtoto na tasalluti shaitani, kumkomboa mtoto na vitimbi vya shaitani. Shaitani ana mambo yake, anaweza akamchukua mtoto shaitani akamchezea mtoto akawa, nilisema nini sasa, mtoto akawa Firauni. Ndio maana unakuta watoto wengine sasa, yule mtoto yule mbona hasikii kila anaambiwa, yule hakuhakikiwa yule, maanake hakufanywa hakika yule, maanake yule hakuza watoto wakazaliwa tu walivyokaachwa. Kwa hiyo ni nini? Kumkomboa mtoto na vitimbi vya nani? Vya shetani. Hiyo hikma ya pili muhimu sana. Watu tu wanaomba tu kupata watoto, lakini hawajui watoto wafanye nini. Watoto wanatakiwa wafanywe hakika. Hakika maanake ni kama dua, sio kama ni dua unamuomba Allah subhana aweze kumuimarisha huyu mtoto katika maisha yake. Mwisho hikma yake ni takaful ijtimai. Tukisema takaful ijtimai kwa wale watu ambao si mnaona hivi vikoba nini hivi vikoba nini unasemaje hivi maokoto sio vitu gani vile kuchangiana changiana hivi. Ile ukiambiwa wewe madhumuni yake ni nini? Mwisho wa mwezi bana, mimi nitatoa 10,000, Abdallah 10,000, Bilal 10,000, Mani 10,000, tunachanga alafu tunampa mtu mmoja. Ni nini? Kusaidiana kini kijamii. Maanake tukimpa mtu mmoja akipata 200,000, maanake kama kuna jambo la kulifanya anafanya nalifanya. Tunasema hivi hivi ni kama vinakuwa havina shubha ya riba na nini, ni takaful ijtimai. Ni vitu ambavyo vinatakiwa vifanyane. Lakini hapa vile vile katika hakika kuna kitu kinaitwa takaful ijtimai. Nini? Kusaidiana kijamii. Kusaidiana kijamii vipi? Bwana Jafari hapa ataweka msosi hapa, tutapiga si muda mrefu hapa, nadhani upo hapa. Sawa?
Sahihi.
Hivi Ile mathalan kapika biriani, kwa mimi ambaye biriani naisikia mpaka kwa jirani nanukia, lakini leo naipiga leo, huoni kama vile Sheikh Jaafar amekuwa amenisaidia katika hali ya juu, hali ya juu, nitafurahi. Wengine nitakwenda nyumbani kujisemea kama yule ambaye asiokuwa na mke atapiga pasi ndefu. Wale watu wa mjini wanasema atapiga nini? Atapiga pasi ndefu. Akifika nyumbani, kama kuna bwana mmoja kule kwetu kule, bwana Mzalwa, yeye anapenda sana pilau. Akaulizwa siku, kwa nini unapenda pilau? Akasema mimi pilau nikipiga pilau kisawa sawa, nakaa siku hizi tatu bila kula. Yeye ni maji tu. Yeye anasema ikifika asubuhi, yaani mkeo, unajua watu wa kwanza mkeo anamuita mama. Mama nitengenezee gahawa. Basi anakuwa kikombe kile cha gahawa, anasema kikombe cha gahawa anafanyaje? Anarumbua, anasema kile kilichokuwa anarumbua. Yaani maana ule msoso unakaa levo. Kwa hiyo maisha yanaendelea. Siku hizi kama tunapenda mafuta, si ndio? Kwa hiyo hapa itakavyo litimai, ina maana hapa kuna mafakiri ambao hawana uwezo huo wa kula chakula kizuri. Ndio maana ikiangua sunna hii anasema si vizuri, baadhi ya wanazuoni hasa Imam Malik anasema si vizuri hii nyama ukaigawa kama maana nyama inagawiwa mafungu matatu. Atlatha, unasema atlatha, 1 2 3. Sawa. La kwanza utawapa majirani. Umeona? Na hapa mmeita majirani. Umeona, umeangalia sasa hivi. Jirani ni mtu muhimu sana katika Uislamu. Sio mtu wa kumpuuzia hata siku moja. Kama sio yule ambaye jirani ambaye mmepishana dini akawa mtu ambaye anakupinga katika dini yako, mnagombana katika dini, huyo sio jirani mzuri. Jirani mzuri yule hata akiwa si Muislamu, lakini wala haipingi dini yake, mnasaidiana kijamii vizuri tu. Huyo ni jirani muhimu sana. Sawa, nasema jirani kuna jirani mwenye haki tatu, kuna jirani mwenye haki mbili, kuna jirani mwenye haki moja. Jirani mwenye haki moja yule jirani ambaye mmetofautiana dini. Yule ana haki ya ujirani, mfanyie ujirani. Mfanyie wema. Sio umenunua gari tena unaenda kumpigia misele mlangoni kwake ili aone sasa na wewe unamchongea, unampigia pale rakam 5. Alafu kila jirani aone jirani kwa mimi. Sasa nini sasa? Hayo makero. Au unamfungulia redio kubwa aipate huko. Sio hivyo. Yule ana haki ya ujirani kumfanyia haki. Alafu kuna jirani mwenye haki mbili. Ni yule jirani ambaye wewe ni ndugu yako katika imani. Yule ana haki ya ndugu yako kwanza katika imani, na pili ana haki ya nini? Ana haki ya ujirani. Kuna jirani mwenye haki tatu. Yule ni jirani yako, mathalan ni bwana Mfuruki, ungekuwa na bwana Jaafar mmekaa pamoja. Sawa, shemeji yako yule. Kwa hiyo kwanza wewe ni shemeji yako, maana ni ndugu yako tayari. Alafu la pili Muislamu mwenzio, alafu jirani. Kwa hiyo ana haki tatu, ana haki kama wewe ndugu yako, ana haki ya ujirani, ana haki ya nini? Ana haki ya Uislamu. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo hivi vitu hivi tuviangalie sana. Kwa hiyo angalia Uislamu umeangalia katika nyama ya hakika inagawiwa mafungu matatu. Fungu la kwanza majirani. Sawa. Fungu la pili utalitoa sadaka kwa mafukara. Ile la tatu lile utalipika wewe, utakula na nani? Na jamaa zako. Lakini wanazuoni wakasema pengine unaona kama vile itakuwa tena natakiwa uipike ndio unawapa. Asili yake hawataki uwape nyama mbichi kwa wasumbue tena kwanza kutafuta mkaa, kutafuta kuni na nini, wape imeiva. Lakini wakasema haya mafungu yote matatu unaweza ukayakusanya. Alafu ukawaita watu aina hiyo. Ukamuita jirani kama mnavyofanya alhamdulillah, ukawaita mafakiri na mtu na situmo sisi mafakiri. Sawa. Ukawaita nani? Ukawaita na ndugu zako, jamaa zako, mkakaa pamoja mkafanyaje? Mkashirikiana katika mahaba. Na nakwambia inazidisha nini? Inazidisha mahaba, inazidisha mawadda. Ndio mambo yanavyokuwa. Lakini leo maal asaf sunna hii shibu maadum wa shibu mafqud. Haipo. Watu wachache wachache, watu wachache wachache tu wanatukumbusha nini? Wanatukumbusha sunna hii kama kile bwana Jafar na wengine. Sawa. Kuna watu hapo wengine hawajahakikiwa. Umeona? Yaani wamesahau na wao wakawa burudani, mtu kakaa burudani mimi sijahakikiwa, kwani niko salama? Akosa la sawa la mzee, lakini tayari ushakuwa na uwezo, unatakiwa ufanye. Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya kueleza nadhani ni katika yale malengo bwana Mfuruki yote nimeyagusa, au sio? Kama sikuyagusa basi inshallah hiyo ni upungufu wa binadamu, na unajua tena mambo yanakuwa mengi. Lakini hakika ni sunna, inaleta furaha. Sawa eh? Lakini sio maana yake watu wengine sasa hakika wanaikosea. Kitaitwa hapa sijui kinini nini, sijui kigoma, sijui watu watapiga ngoma hapa, watanungua, wenye mziki watacheza mziki. Kama hivi sunna. Sawa? Wala tusifikiri labda kutakuwa na dua refu mtu anafikiri ataletwa shekhe mwenye kilemba kikubwa.
Mwenye koti, mwenye joo ataanza sasa kusoma madua yale. Hakika maanake kitendo cha kumchinja tu mnyama na ukatwita sisi tukala, tayari imeisha. Zingine dua za ujumla pamoja zile za kuombeana kheri na za kuombeana baraka katika nini, katika maisha. Mimi nadhani niishi hapa, na tumuombe Allah subhanahu kwa hisani zake na mapenzi yake, kwa hiki ambacho kimezaliwa Allah akikuze. Mtoto wa kiume kike? Mtoto wa kike. Sasa anasema watu wengi huwa wanachukia mtoto wa kike kwa kwanza, lakini mtoto wa kike anakwambia ni baraka. Kwanza mtoto wa kike ni baraka. Tena anasema kuna baadhi ya watu wa tarbia wanasema ukianza mtoto wa kike maana Allah akataka uolewe mapema. Hebu fikiria umeanza mtoto wa kike alafu akaja mtu mwenye nafasi yake, mwenye dini yake, mwenye tabia zake akaoa. Hujalelewa? Mzee unakaa juu miguu juu kabisa. Baba vipi mambo? Mwezi huu mambo magumu baba. Basi ngoja kidogo mama ukisoma unasoma hebu moja. Okay. Umeelewa hujalelewa? Leo mambo yako unafanya lakini watu kidogo shughuli inakuwa kweli. Na maana mimi nina ukifungua kwenye YouTube na mada nadhani ilikuwa nusu saa nilizungumzia fadhila na hisani za kwa Allah kwa mtoto wa kike, ukimlea mtoto wa kike. Sawa? Wanasema mtoto wa kike ni nini? Ni ihsani. Allah analipa nini? Allah analipa ihsani. Kwa hiyo ukimlea wewe jitahidi tu katika malezi. Akue, umsomeshe, atambue dini yake, atambue dunia yake, atambue akhera yake, umwozeshe. Hiyo pepo hiyo. Hiyo ni nini? Hiyo ni pepo. Kwa hiyo sasa ni ishi hapa, Allah aturuzuku sisi na watoto na watoto wenu, na awakuze katika maisha yao, wawe wazuri, wawe wana faida katika familia na jamii. Familia na jamii. Hata sio mtoto ana faida katika jamii wala katika familia, ana faida katika jamii. Na vile vile Allah alete mapenzi kati yetu kama hivi tulivyoitana. Basi tusiache kumwombea dua huyu bwana, Allah kizazi chake kuanzia huyu aliyopata na hao wengine, huyu ndio wa kwanza, huyu wa tatu, na hao wengine na wengine, na sisi vile vile kizazi vizazi vyetu, na Allah nao atulindie vizazi vyetu.
Huyu watatu.
Maana sasa hivi bwana mtihani bwana. Zamani tulikuwa tunalinda watoto wa kike sana, lakini mpaka sasa hivi mtoto wa kiume anatakiwa umlinde vizuri. Kama ukifanya masiara unaweza ukaja shoga tu. Lakini zamani tunalinda watoto wa kike, sasa sipate mimba, sipate hivi mpaka olewe na nini, lakini kumbe leo mpaka hao tunatakiwa mabwana tunawaangalia tokea wakiwa wadogo kama hivi. Hii tunawaangalia maana inavyosemekana, maana alisemwalo lipo kama alipo laje. Wanasema wanawekewa wanapandikiziwa vitu ambavyo kwa mbele ya safari mtoto anakuwa muyua, maana kuna kitu bwana mtoto kavunjika vunjika laini laini, mtoto wa kiume lakini kama mtebe mtebe. Zote tukague vitu hivi. Wanasema wanatuwekea wekea hivyo vitu kwenye vyakula, kwenye mafuta, kwenye sindano, kwenye nini, mradi watu haribu tu. Tuharibu tu, lakini tukiwa nao karibu au na mcheke, unaona wewe mtoto kidume dume Sio mtoto unamlea anakuwa kike kike, mtoto kidume dume anakuwa kike kike. Kaa na dada zako, katiza na dada zako, huyo utamlemaza mbele ya safari yote fulani. Ukamkosa. Sasa ni mali mwana bila mtafika. Kama nimewakera jamani, mtaniwia radhi, sina nia hiyo, nia yangu ni kuelimishana. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Omar Chamtungi, kwa kweli Allah akulipe kila la kheri.